J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Daima mbele,
Nyuma mwiko.
Daima mbele,
nyuma mwiko.
Sasa nina masikitiko kidogo hapa. Hawa watu walioandaa huu mfumo wa kamera wamenilazimisha nitazame sura ngumu mbele, wakati kimsingi ilibidi nitazame, lakini inabidi nitazame kwa sababu mmefanikiwa ndugu zangu. Kwa heshima kubwa ningeanza kutoa pongezi kwa uongozi wa serikali ya wanafunzi ya Chuo cha Ardhi. Mengi mazuri yamezungumza mkurugenzi wetu hapa wanachama, akieleza namna ambavyo tulitoa taarifa muda chache, lakini mkarespond vizuri kabisa kutupokea na kutukaribisha kwenye kituo hichi. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zanguni, na klabu ya Young Africans imethamini na itakumbuka hichi ambacho mmekifanya. Jambo la pili, mkurugenzi hapa alikuwa anazungumzia, katumia maneno mengi sana kuelezea kwamba Yanga itakuja kufungua tawi hapa. Katumia maneno mengi. Mimi nataka nitumie maneno machache ku highlight haya maneno mengi ambayo mkurugenzi ameelezea. Najua focus ya watu wengi ipo kwenye tiketi, lakini ukweli mchungu ambao inabidi niwaambie, yako maisha mengine mengi ya kuishi baada ya hizi dakika 90. Na hayo maisha mengine ya kuishi baada ya dakika 90 ndio ambayo anakwenda kujibu swali la waandishi ambao wakituuliza sana kutoka siku ya Jumatatu. Kwa nini mmechagua hamasa hii kuifanya vyuoni? Kwa nini mnapeleka tiketi hizi kwenye vyuo? Hii ni mara ya kwanza ndugu yangu timu kuja hapa, si ndio? Kuna timu ishawahi kuja hapa? Na waje kufanya nini? Eti pia. Maana yangu ni kwamba nilikuwa nazungumza na viongozi ndani pale, nikawaambia nchi yetu yenyewe inasema sisi vijana wa taifa, nchi yetu inasema hivyo, vijana wa taifa. Kwa nini sisi Yanga tusianze kutengeneza Yanga ya kesho kupitia vijana? Kwa sisi Yanga tunajua thamani ya vijana kama ambavyo nchi yetu inatambua thamani ya vijana. Lakini sasa sio vijana tu, vijana wasomi. Hii Yanga leo hii inaongozwa na mhandisi mwenzenu. Mungu anaweza akamjalia uhai akafika labda miaka 80 90, inshallah Mungu akimjalia. Kifika pale kwenye 90 pale, tunataka tutafute engineer mwingine aisogeze mbele Young Africans. Engineer Hersi pengine atachukua taji la Confederation, atachukua taji la Afrika. Lakini Mungu anaweza akasaidia mbele huko tukampata engineer mwingine hapa akaenda kuipa Yanga ubingwa wa klabu bingwa ya dunia. Anaweza akatoka kwenu. Kwa hiyo kama club tunatambua faida ya vijana wasomi kwenye nchi hii, na tukasema safari hii tuje tuzungumze na nyie na tuwaambie dhamira ya dhati ambayo club tuko nayo. Sasa huo ni upande wa club kunufaika na nyie wasomi. Mtu mmoja mwenye akili anaweza akauliza, "He, na sisi wasomi tunanufaikaje?" Si ndio bwana? Wasomi ni kazi yao ni kuargue. Yaani hakuna msomi ambaye hataki hoja, lazima msomi akaribishe kwenye hoja. Sasa huko uhalisia mmoja, ndugu zangu, ili ufanikiwe haijalishi wewe umesoma wapi. Maisha yetu sasa hivi, ili ufanikiwe lazima uangalie network yako, watu wanao. Msomi mmoja aliwahi kusema, your net worth is your network.
Yaani utajiri wako wewe ni watu wako wanaokufanyaje? Tukimaliza hapa chuo miaka miwili, mitatu, minne, mitano tutakayojaliwa kukaa hapa, tutatoka na vyeti vyetu hapa, tutatafuta ile bahasha yetu maarufu ya kaki, tutajaza vyeti vyetu. Kama dunia imeendelea sana, tutaanza kutuma CV zetu kwenye makampuni mbalimbali. Tukiona hazijibiwi, tutaomba nauli, tutatia bahasha zetu hapa, tutakwenda huko maofisini. Yote hiyo tunahangaika kutafuta maisha yetu baada ya vyuo, si ndio bwana? Sasa Yanga inaweza kukupa network gani wewe kama msomi? Sisi Yanga sasa hivi, hii nawapa na mkurugenzi utalinda tukirudi ofisini. Sisi Yanga sasa hivi tuna mfadhili anaitwa Ghalib Said Mohamed. Huenda ikakuchukua muda mrefu kukutana naye hivi kwenye maisha ya kawaida, lakini mtu ambaye anamiliki zaidi ya makampuni 1000, ambayo makampuni 1000 yanatoa ajira zaidi ya vijana milioni huko ambao ni wasomi kama sisi, si ndio bwana? Sasa huyu mtu wewe utampata wapi? Na bahati mbaya Ghalib bwana hata Instagram hana. Tuseme umvizie vizie kule DM, hana akaunti ya Instagram, hana akaunti ya Facebook. Yeye yupo na hela tu. Ndio mtu ukishakuwa hela huna mambo mengi. Yeye ana hela tu. Yeye ana akaunti za hela tu. Hizi akaunti za kina official official nani hana. Maana angeweza kuwa na official Ghalib Said Mohamed hana. Yeye ana hela tu. Sisi tunahitaji hela zake. Tunataka atupe riski zetu kupitia kwenye maofisi yake. Sasa wewe ukijaliwa kuwa mwanachama wa Yanga hapa, maana yake umejisogeza kwa karibu zaidi kukutana na mtu ambaye ungestawi kukutana naye, na huo ndio uhalisia. Kuna siku tutakuja hapa na injinia atakuja na Ghalib kutembelea tawi hapa, pengine itakuwa ndiyo fursa yao kipekee ya kimaisha kukutana naye, kumwambia. Na mazungumzo ya mpira tofauti na mazungumzo ya kiofisi. Ukutana naye mmepiga jezi wote hapa, mnazungumza vizuri kwa kirefu, kuliko ukaenda kule umepiga suti yeye kapiga kanzu kidogo pale inachukua hapo, kwa mchanganye lugha pale, kizungu kidogo na nini, lakini ukivaa jezi hapo ni Kiswahili mnazungumza. Mzee bana, mimi na cheti changu licha ya uyanga wangu hapa, kuna jambo unisaidie. Sasa hiyo ndiyo network na hiyo ndiyo power ya maisha ambayo tunaitafuta, na hicho ndio kitu ambacho sisi kama vijana wenzenu kwenye taasisi hii tukaona ni cha msingi sana kuja kukutana na nyie na kuwaeleza kwamba future ya Young Africans ipo kwenu na klabu inawahitaji nyie kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya leo ujio mwingine mkurugenzi akija, tutapata wanachama wengi kutoka kwenye chuo hichi cha ardhi, si ndio bwana? Si ndio? Bahati mbaya hivi vikao ni vya wazi, pengine wale ambao wamesema ndugu yangu Priva nao wapo hapa. Hatuna lengo la kuwabagua, tuna lengo la kuwaonyesha hatua kubwa ambazo klabu ya Yanga inapiga kwenye kuiangalia kesho yetu. Baada ya kuzungumza hayo, Jumapili ndugu zangu, tunakwenda kwenye mchezo muhimu wa kihistoria, sio kwa klabu yetu, mchezo muhimu wa kihistoria kwenye mpira wetu. Tunakwenda kucheza fainali ya kombe la CAF dhidi ya Usma kutoka Algeria. Tulipanga hapa tutoe tiketi 300, lakini kwa sababu ya uungwana ambao viongozi wametuonyesha, lakini pia mwitikio mkubwa ambao mmetuonyesha nyie kuja kutusikiliza, mmeacha shughuli zenu zote na kuja kutusikiliza, mkurugenzi kaniambia tutoe tiketi zote 500. Hilo nilitegemea. Hilo la baada ya kutangaza idadi manunguniko kwanza nilitegemea. Shekhe ameshaanza kupanga na safari. Taondokea wapi mwanangu? Tutawakabidhi tiketi 500 za kwenda kushuhudia mchezo wa fainali wa CAF. Ndugu zanguni, tutakaojaliwa kusafiri kwenda Algeria, tutajitahidi kuwaonyesha hili kwa vitendo. Tiketi moja ya mchezo wa fainali, hasa ukiwa unapigwa kwenye nchi za kaskazini, kiingilio cha chini ni $100. Yaani tiketi rahisi kabisa ni dola 100, ni 240,000 sasa hivi.
Ndio kiingilio cha chini kuona fainali ya CAF. Lakini Tanzania kwa sababu tunaye kiongozi wetu mwenye mapenzi makubwa na sekta ya michezo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye alinunua tiketi 5,000 kwa ajili ya Watanzania kwenda kuona hii fainali. Lakini pia ameungwa mkono na wadau tofauti tofauti kwenye kuhakikisha Watanzania wanakwenda kushuhudia mchezo huu. Leo tulikutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, na yeye akaguswa akaongeza tiketi 1,000. Yako makampuni mbalimbali yameendelea kununua tiketi kwa ajili ya Watanzania kwenda kuona mchezo huu. Lengo sio kwamba wanaipenda sana Yanga. Lengo ni kwamba wanataka sekta yetu ya michezo ifanye vizuri kimataifa. Na ndiyo maana tunataka watu wengi waende Benjamin Mkapa wakashangilie na timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu baada ya hizi tiketi tukishazipata tutakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, si ndio? Sijui kuhusu
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?